Crazy Rocket now available on PMBet.
Wana uwezi ukafika Mbeya ukaongelea wana Yanga bila kukutana na chuma hiki hapa ambacho unakiangalia mbele ya kamera yako. Bwana, ujitambulishe kwa wale ambao bado hawajakufahamu, lakini hapa tunazungumzia zaidi wale wako ambao wako mbali na Mbeya.
Bwana, kwanza naitwa Asmani Likomile, mwanachama wa Yanga kutoka tawi la Igawilo, lakini mhamasishaji mkuu wa Yanga mkoa wa Mbeya. AKA Nalinga Kamze Mpili, Yanga ina watu. Yaani hatujachoka, hatujapoa. Kama wao Kongo, sisi tuna Kongowe.
Bwana, wakati tumekuja kwenye zile safari za Yanga zilizopita, tunaona ulikuwa unaongoza hamasa na kile kispika.
Naam.
Sasa nataka utupe kionjo kidogo.
Sasa hivi tunasema Yangala, Yangala, wananchi Yangala, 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 wananchi Yangala, popote uendapo wananchi Yangala, wananchi oye oye, wananchi tunafula. Ndivyo. Yaani kila kitu kipo shwari ndugu yangu.
Wimbo saizi unaimbika kweli?
Wewe wimbo? Yangala, Yangala, wananchi Yangala, popote tuendapo wananchi Yangala, tunavimba tunatamba wananchi Yangala, hakuna janga, sisi tuna furaha. Lete kingine.
Licha haya yanayoendelea kutokea.
Nalinga kamze mpili na Yanga ina watu, nalinga pili na Yanga ina watu, na naijua hiyo.
Bwana.
Bwana.
Bwana vitu hivyo.
Ya, sisi kama kawaida, sisi tuna furaha, sisi tuna amani tele. Leo hii sisi kama wanayanga mkoa wa Mbeya tumejitokeza kuja kuwapokea wenzetu kwa sababu tunajua nini wanachoenda kukifanya. Binafsi mimi kwa sababu nipo kwenye ile timu ya kamati ya hamasa huwa ambayo huwa naungana na kina Godi, naungana na kina Kigelegele, huwa naungana na kina Baba Yanga, huwa naungana na kina Ari kutoka Mbeya, naenda kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo hata leo hii nimefurahi kuwaona wanangu wakiwa wanaelekea Kongo. Naomba tuwe, yani tupo watu 100 kama 11,000 pale uwanjani. Yani hawa watu 100 wataenda kuwa kama 11,000. Tunasema kama uwanja wao unachukua washabiki 40,000, 30,000, hao wanaokwenda ni tosha sana.
Bwana, nini kinawapa Yanga kujiamini kiasi hiki? Licha ya kwamba mmepoteza mechi mbili zilizopita, lakini bado mnaonekana kuwa na imani kubwa na timu yenu.
Bwana, kwanza msemaji wetu kasema kuna pointi 12. Pointi 12 ukisema ina maana pamoja, yani pointi 12. Msemaji wetu kasema, lakini ndivyo ilivyo. Hizo pointi 12 zipo Kongo. Tunaenda kuanzia na 3 za Kongo, alafu tutakuja kujumlisha na nyingine za hapa nyumbani, alafu tutamfuata Hilal na yeye ambaye anacheza ugenini kama sisi tuko kwenye game inayofuata.
Amna kwenye 12 hapo zinachukuliwa ngapi?
Yaani 12 tunachukua zote 12.
Hapo biashara ishaisha.
Yaani tulishaanza kutoa sadaka, kunakobakia ni mavuno tu. Tumeanza kutoa sadaka, kunakobakia ni mavuno tu. Ndio maana yake.
Bwana, katika kuendelea kuyakusanya hayo mavuno, naona mnaendelea kushusha vyuma na mapema kabisa kabla wengine hawajaanza mambo yao. Tumeona leo umemtangaza Israel Mwenda, mlinzi wa mpira.
Bwana, hakuna mtu asiyemfahamu Israel Mwenda. Israel Mwenda ni mchezaji Mtanzania anayejua mpira wa Tanzania. Anayejua mpira, sio Mtanzania tu, anayejua mpira. Ile fullback ipo vizuri. Ukizungumzia fullback bora wazawa Tanzania wanne, Israel Mwenda lazima utamuweka pale.
Ama si wanne.
Live. Ukiwazungumzia wanne tu fullback wazawa wa Tanzania, Israel Mwenda huyu hapa.
Wa kulia wa kushoto au kote?
Yaani yule kote kote. Yaani yule kote kote. Kokote utakaomweka atakupigia tu mpira safi. Hakuna shida.
Yanga amelamba dume pale.
Yaani sio dume tu. Yaani kama ingekuwa tunacheza ule mchezo wa karata ile wanaosema mtu anakula analamba sijui 7, sio namba 8. Yaani sisi tayari tumepiga zote kwa chache. Zote kwa chache pale.
Stop stop, kula tano kwangu kati go.
Ya ndo maana yake.
Bwana.
Yaani hiyo stop stop kula 5 kwangu out. Yaani hii sio shida kwetu sisi. Yaani sio shida kwetu sisi. Wanaosema wacha waseme, hii game bado mbichi.
Bwana, nasikia kuna vyuma vingine bado vinaendelea kushuka.
Jazakallahu khairi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atupe afya na uzima. Vikishuka inshallah, visiposhuka vile vyuma vilivyokuwepo kama kawaida tu. Yaani vishuke vyuma sawa, lakini vilivyokuwepo pale yani vyuma kabisa.
Bwana, juzi wakati wanatoa Yanga kushuka kutoka Algeria, nilikuwa naongea na kocha wa Yanga, yeye akasema nachotaka kuambia wana Yanga wawe watulivu na waamini katika mchakato.
Nasema hivi, tupo watulivu na ndio maana unatuona leo hapa kama wamoja. Haujaona tunafarakana wala kubishana. Tumewapokea wenzetu, tunawapa moyo, wanakwenda Kongo, watakwenda watarudi salama. Umemsikia mratibu hapa alichosema?
Umemsikia?
Pilau linalika wapi?
Hapa hapa Mbeya.
Pilau linalika Mbeya. Wakitoka Kongo wenetu, Saa 6 ya mchana au muda kama saa hizi, mwandishi wa habari, yani utakuwa unaufinya tu, kwa sababu si mchele hatununui, mashamba yapo huku huku, ukichepuka tu uani hapo utasikia leto unaonukia. Kwa hiyo yani kuku tunafuga wenyewe, shida iko wapi? Ndio maana tunasema bado tuko wamoja. Mchakato wa kocha aliyousema tunauunga mkono 100%. Haya ni mapito, haya ni mapito ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Mbaki salama.
Bwana, inshallah tunashukuru, waende salama, warudi salama. Tunajua tu kwamba wanaenda kuchukua pointi 3, hatujui magoli ni mangapi. Pointi 3 wanaenda kuzibeba wenetu hao.
Acha tuondoke na hiyo.
Asante.